Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo kama ilivyokuwa kawaida yetu tumepata nafasi ya kukutana na brother Faza ambaye ana story moja kali ambayo huyu aliwahi kuwa tajiri wa mifugo na akawa amefanya vitu vingi sana katika utafutaji wake wa mali kwenda kwa waganga na mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya, mambo ya kutisha, mauaji mengi ya kichawi na vitu kama hivyo. Alikuwa na mali nyingi sana. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye, atatuelezea yote kuhusiana na historia yake. Bana brother, karibu.
Kwa majina naitwa Musa, mkazi wa Tanga, kitongoji Ukolongwe, kijiji Suwa. Bana, kweli mimi nimepitia mengi katika utafutaji wa mali, ila kama unavyojua mali zetu za vijijini huku ni mifugo. Mifugo hiyo tulifanya kurisishwa na wazazi.
Yaani ulirithishwa vipi mifugo na wazazi?
Yaani mzazi wangu enzi hizo alikuwepo na mifugo mingi tu, na kwenye familia tukawa tumezaliwa watoto nane, lakini mimi ndo bahati mbaya tuseme au bahati nzuri ndo nikawa mkubwa, na tumezaliwa wanaume wawili tu katika familia. Wa kwanza ni mimi na wa mwisho ndo akaja kuwa mwanaume, waliobaki wote ni masita, watoto wa kike. Basi tulivyokuta zile mali kwa mzee, mi nikajua tu hizi mali ni za kawaida, lakini jinsi nilivyoendelea kukua, kuna vitu nikawa navigundua kidogo kidogo kwamba zile mali inasemekana kumbe sio za kawaida. Maisha yetu yalikuwa ya
Baba yupo sasa na mali.
Kipindi baba yupo na mali, maisha yetu yalikuwa ya kifahari sana. Tulikuwa hatunyanyasiki, tunatamba sana mtaani, au tuseme ninatamba, maana mimi ndo mtoto wa kiume peke yangu. Basi sasa siku bahati mbaya mzee kawa amefariki na mama ndo mkubwa. Babangu alikuwa na wanawake karibia watatu, lakini mamangu mimi kawa ndo mkubwa, ndo mke mkubwa wa baba.
Yaani mke mkubwa.
Basi sasa siku baba alipofariki, ikabidi anani mama kaona ile mifugo jinsi siku zinavyozidi kwenda, naona hali sio nzuri, kaona kama ile mifugo inapungua fulani hivi, yani kwa mazingira ambayo ya kutatanisha. Ikabidi nikae kikao kikubwa na mama. Mama, kwani vipi, mbona sielewi hizi mali mbona zinapotea potea tu kwenye mazingira ya kutatanisha ambayo mimi sielewi shida nini? Sema mwanangu, sawa, lakini hizi mali babako sio za kawaida, hizi mali ni za dawa. Kwa hiyo sasa unatakiwa wewe usikae kimya, uamshe kichwa chako ili ujue jinsi ya kuzuia hizi mali zisipotee.
Wakati baba anafariki, kuna maneno yote labda alisema ambayo alikuwa anaashiria kwamba hizo mali hazikuwa za kawaida ama?
Ndio. Yani baba kipindi yupo mzima, nakumbuka kuna siku aliniambia kwamba mwanangu, itabidi tukae, kuna vitu nataka nikuelekeze au kuna vitu nataka nikuambie. Basi hatukuwahi kukaa, kawa namtafutia nafasi, kila nikimfuata baba vipi, akasema wewe usijali, tutakuja tukae. Basi bahati mbaya mzee, yani kama kuna vitu alihisi mwilini mwake au kwa umri wake kuna vitu mwenyewe alivigundua kwamba mimi sielewi elewi. Basi hatukuwahi kukaa, baba kawa bahati mbaya amefariki. Basi ile kauli huwa kila nikilala huwa inanijia, baba alisema kuna kitu nataka tuongee, lakini hatujaongea mpaka ametoweka. Kwa hiyo nifanyeje? Na hizi mali naona inazidi kupungua tu, mwisho wa siku sielewi. Basi mimi kabidi nikae na mama.
Kwamba mama, hebu niambieni, kwani kuna kitu gani? Mbona mimi sikielewi hapa, shida nini? Mbona baba, nakumbuka kuna kauli aliniambia baada ya miaka 2 nyuma kwamba itabidi tukae, kuna vitu nataka nikwambie. Afu hatukuwahi kukaa, kila nikimfuata akawa yupo bize, hatukukaa. Mwisho wa siku ametoweka, afu ndio hivyo ameniachia mifugo mimi kama sasa hivi mkubwa wa familia, lakini sielewi jinsi mali zinavyopuputika.
Mpaka mseme nyinyi mlikuwa mna maisha mazuri,
Ndio.
Mifugo yenu ilikuwa kwa kukadiria ni kama kiasi gani, labda kama ni ng'ombe wangapi au mbuzi wangapi?
Kwa ng'ombe baba, kwa idadi kabisa mimi ninayojua, hawa ng'ombe wakubwa alikuwa anamiliki 370 na ng'ombe 370, sio kwamba wote walikuwepo zizi moja, hapana, ila aliwagawa. Sasa mimi ndo nikawa ameniachia yale majukumu ya kutembelea sehemu alizogawa kwa wenzie, unaona, kwa marafiki zake, labda mtu anataka ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa kulimia, anamfuata baba, anakuja kuchukua, anapewa 20 huyu 10 hivyo. Kwa hiyo sasa nikawa zile sehemu mimi ninazijua. Basi nilipokaa na mama pale fariki, basi baada ya miezi kadhaa, lakini kuna ile swali ambalo waliniambiaga kwamba inabidi tukae mwanangu. Basi mimi nikawa nalifikiria. Basi baada ya miezi kadhaa mitatu minne, baba akawa ananijia kwenye ndoto, huwa ananisumbua.
Anakujia kwenye ndoto, kwa maana unaota ndoto ama anakujiaje?
Yaani ananijia afu kuna kitu kama fimbo anataka kunipa hivi, unaona. Basi siku moja nimelala mle kitandani, siku kama saa 8 hivi kama sikosei, basi akanijia akataka kunikabidhi fimbo. Ile fimbo anataka kunikabidhi, mimi nanyosha mkono nataka kuichukua, basi akapotea ghafla.
Hiyo fimbo ambayo alikuwa anakukabidhi uliwahi kuiona kabla ama ndo?
Sijawahi kuiona. Sasa mimi nikafikiria baba kabla ya kufariki aliniambia kuna vitu nataka tuongee. Hapo sasa nimeamka ninajiuliza, nipo kitandani nimekaa, kwamba baba kabla ya kufariki ameniambia kuna vitu nataka tuongee, alafu leo hii ananijia kwenye ndoto anataka kunikabidhi fimbo. Hii fimbo inaashiria kitu gani? Basi kajiuliza pale mpaka ule mwanamke akawa amestuka. Baba fulani vipi? Mwambia safi. Mbona umekaa kitandani, shida nini? Una mawazo gani? Hapa nimeinamia chini. Mwambia hamna tu, kawaida. Sema so hali ya kawaida nilivyokuzoea. Niambie, kwani mwenzangu una shida gani? Mwambia hamna, tulale tu. Basi mimi nikarudi kitandani mle. Usiku ukaisha. Sasa zile ndoto mimi nikawa ninazipotezea tu, sometimes nazipotezea, lakini sasa zikawa zinanijia mara kwa mara.
Ni design hiyo hiyo inajirudia.
Ehe, ya kuto kunikabidhi kitu, alafu nikitaka kukichukua kile kitu mzee anapotea ghafla. Alafu mimi muda huo huo ninaamka.
Yaani ndoto inajirudia rudia.
Inajirudia, afu muda huo sasa huko zizini utasikia riri, yani wale mang'ombe kule yanafanyaje kama yanapigana fulani hivi. Unaamka unatoka nje unaangalia, muda unamulika, fresh fresh, hakuna mwizi wala nini. Shida nini? Ile ndoto sasa ilivyokuwa inanisumbua baada ya miezi kadhaa, ikabidi mimi nimfuate mama. Mbia mama bana, ujue mimi kuna shida ambayo inanipata, lakini siku zote huwa ninaipotezea, lakini sasa hii shida naona kama imenizidia sasa. Shida gani? Mbia bana mama, mimi kuna ndoto ninaota. Tuseme mwezi huu wote, yani kuna ndoto mimi nikilala huwa inanijia mara kwa mara sana. Kwa usiku naweza ikajirudia mara mbili mara tatu kwa usiku mmoja. Ila mimi ninamuota mzee wangu. Mzee wangu unaweza ukalala afu kuna kitu anataka akupe kama fimbo fulani hivi. Hivi unataka kuipokea, mzee anapotea ghafla. Afu mwisho wa siku mimi inaniogopesha, afu sometimes unakuta zizini ng'ombe kama wanapigana au kama wananani wanapandiana hivi, yani sielewi kama kuna wameingiliwa na mwizi. Ukitoka nje ukimulika zizini huoni lolote. Basi hebu niambieni, kwani shida ni nini? Sawa mwanangu, hicho kitu ni kweli, ndoto lazima ikujie kwa sababu wewe ndio mtoto wa kiume, Na baba yako kweli kuna fimbo ameiacha. Hiyo fimbo aliyoiacha ni kwa ajili ya mali zenu hizi mnazoziona alowaachia. Kwa hiyo sasa anapokutaka kukukabidhi wewe mtoto wa kiume ni sahihi kabisa. Na nakumbuka mimi aliniambia kwamba kuna vitu anataka akukabidhi, na ndio maana akakuozesha mapema. Baada ya miaka 17 umeoa mke wa kwanza, miaka 22 akakuozesha mke wa pili. Lengo lake ni kuto kukukomaza ili akukabidhi vitu vyake.
Yaani ulioa ukiwa na miaka 17?
Mimi nilioa na miaka nikiwa umri wa miaka 17. Mke wa kwanza, mke wa pili nikaja kuoa miaka 22.
Baba mwenyewe alitaka.
Baba mwenyewe alitaka, mali si ilikuwepo bana. Unaona? Basi ndio sasa mama, huo utaratibu wa fimbo kwani ukoje? Basi mama tukakaa, akanambia bana, babako mvunguni mule kuna fimbo ameiacha, lakini fimbo hiyo kuna matambiko yake inafanyiwa. Fimbo hiyo unatakiwa utafute kila mwaka, unatakiwa utafute beberu mweusi na jogoo mmoja mkubwa sana, yani mkubwa jogoo, si unajua kuna yale majogoo makubwa mpaka yana vikucha fulani hivi, unaona yamekomaa, yani limekomaa. Afu ile vitu kila baada ya mwaka unatakiwa unavichinja pale mlangoni, una nani ile fimbo unailaza pale mlangoni ng'ombe wanapopitia, unachinja, unaanza kumchinja ule mbuzi, alafu ndo unakuja kumalizia jogoo, unaona. Alafu sasa zile damu sasa pale chini unazichukua, unaipaka ile fimbo, unaibeba ile fimbo, unaipeleka ndani, ukiwa huangalii zizini mpaka ufike ndani, uiweke ile fimbo, ndo unatoka nje unaangalia zizini kama kawaida, mambo mengine yanaenda, yani uangalii nyuma. Hiyo ndo dawa aliyokuwa anaifanya baba yako kila mwaka, na ndo maana mkawa mmezikuta hizi mali. Kwa hiyo sasa anapokujia kwenye ndoto akitaka kukupa kitu hicho, labda sasa mimi hivyo vitu labda mwenyewe anataka ukae navyo wewe. Kwa hiyo sasa unatakiwa pange siku ujiandae, uje nikukabidhi hiyo fimbo. Nasema sawa, kwani nijiandae kitu gani? Sema vitu hivyo unatakiwa vishikwe ukiwa msafi, hautakiwi ukiwa na mambo yako mengine ukaishika hiyo fimbo.
Mambo mengine kama yapi?
Ah, si unajua tena unaweza ukawa na majanaba yako nini mauchafu yani, si unajua kwa unatakiwa ujiandae ukiwa msafi, uje uchukue hiyo fimbo ukaiweke ndani kwako, labda hapo babako hatakusumbua tena kwenye ndoto. Na vitu vingine mwenyewe kama kuna vingine za ziada basi atakuelekeza. Naambia basi sawa, itabidi mimi nifanye hivyo. Ah, hatukukaa siku mbili, basi ni kweli nikajikoki nikawa sawa, kamfuata mama, mama, ninaomba mnikabidhi hiyo fimbo. Basi mama akanikabidhi ile fimbo, nikaipeleka ndani kwangu bila masharti yoyote, kaipeleka ndani kwangu kwa mke mkubwa.
bila masharti yoyote,
Unaona, sema hii haikai kwa mke mdogo, hii unatakiwa ukaiweke kwa mke mkubwa mvunguni. Hivi unavyoiona ndo ilivyokaa, ndo unatakiwa ikaiweke hivyo hivyo mle ndani kwako. Basi bana, kwa mara ya kwanza mimi kuingia chumbani kwa mama nikiwa ninajielewa sasa, nikachukua ile fimbo nikaipeleka mvunguni mwangu mle ndani mwangu. Basi
Ikiwa taarifa nayo ama
mama
wako
ikabidi sasa nikae naye kwamba kuna kitu nataka nikilete, lakini mambo mengine nitakuelezea zaidi kisha kileta humu ndani hicho kitu. Basi nikabidhi. Basi akanambia sasa hivi sharti limepita la mwaka, maana mwaka upo katikati, hauruhusiwi kufanyeje, kutambikia, subiri mwaka ukamilike, kisha kamilika ndo uanze tambiko. Sasa wale ng'ombe muda huo sasa wakawa wanapungua kidogo kidogo, so kivile kwamba wana nani, lakini unaona changamoto ndogo ndogo zinaingia, labda ng'ombe kapotea haonekani, huyu amezaa mtoto amekufa hivyo, yani hawaeleweki eleweki, lakini bado wapo wanapungua tu kimtindo fulani hivi. Basi ni mwaka ulivyofika, mimi nikafanya lile tambiko, ila sasa ikabidi nikae sasa na mke wangu kumwelekezea kina, mbia bana, mke wangu, Kuna muda fulani kulikuwa ndoto zangu unaniulizia kwamba kwani baba fulani shida nini, mbona unaota afu unapatwa na mshangao muda wote, unaweza ukakaa kitandani tu hivi umekaa, shida nini? Basi mimi nikamwelezea kwamba bana, mke wangu, mi kipindi kile ninaota naoteshwa na hii fimbo hii, hii fimbo hii ya mzee. Hii fimbo mzee alikuwa ananijia kwenye ndoto, anataka kunikabidhi hii fimbo. Sasa mimi naamka nataka kuichukua, basi mzee huwa anapotea. Kwa hiyo sasa hii fimbo sasa hivi tangia nilivyokabidhiwa na mama, basi ile ndoto ya mzee imefanyaje? Imepotea. Kwa hiyo sasa hii fimbo, lakini masharti yake nakwambia hairuhusiwi kuguswa na mwanamke wa aina yoyote, awe mdogo awe mkubwa. Kwa hiyo nakuomba mke wangu, chonde chonde.
Kwa hata mama alikuwa anakukabidhi
hakuigusa kabisa. Yaani amekaa pembeni kabisa, yani hakuigusa, utafikiri sijui kunapitishwa kitu gani. Yaani amenionyeshea tu pale ndani ilipo, basi mimi mwenyewe nikaichukua, yeye pembeni, nikaichukua. Kwa hiyo nakuomba mke wangu, nilindie heshima hii ya fimbo hii. Sitaki mtu wowote aiguse. Kama unataka kufanya usafi mvunguni, bora uniite mimi mwenyewe nije nifanye huo usafi, lakini sio uiguse. Asema basi sawa, mimi nimekuelewa. Nakuomba mke wangu usije ukanifanyia vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Asema basi sawa. Mke wangu si ananitii sana. Basi kweli fimbo hakuigusa. Tukaenda wale ng'ombe sasa, alipofika ile muda wa tambiko nikawatambikia, basi ng'ombe wakawa vizuri, wanaendelea vizuri, haina shida. Basi
ukawa umefanya huo
Huo utaratibu sasa mwaka ulipofika sasa mimi nikaufanya huo utaratibu wa kuchinja, kuipaka damu, kuirudisha ndani kama sehemu yake husika inapokaa. Basi kama maisha mengine yanaendelea, ng'ombe anaendelea tu kama kawaida, ile kuongezeka ile hali ya kunania changamoto ya kufariki fariki, kupotea potea ikawa imekata. Basi nikaenda nao, ulipofika mwaka wa pili tena nikaendelea na matambiko yangu kama kawaida. Kama maisha mengine yanaendelea, anaheshimika mtaani, mzee yule kijana bana yupo vizuri, mzee wake katoweka, lakini mali zao hazipungui, bado tunaona kama zinaongezeka. Kijana ni msalabu, hana shida. Watu sasa mtaani unajua tena sifa zinaongezeka. Ehe, na ndo nazozihitaji mimi kwamba sitaki nikosee masharti ya mzee, ili mradi heshima yetu ibaki tu ya familia yetu, kwamba familia hii ndio hivyo ya mifugo. Basi mwisho wa siku ikaenda ikaenda ikaenda, basi ikaja kutokea bahati mbaya, mke wangu amesafiri, unaona, enda kwao huko kuna mashughuli shughuli, si unajua tena mashughuli ya vijijini. Basi wale watoto wangu sasa wa kike wengine mle ni wakubwa kubwa, anaweza akafanya usafi mle ndani nini. Basi mimi.